Kwamba ile mashine zimeshafika ianze kuchimba hapa.
Na kazi itaanza Jumatatu. Tutaleta mashine hapa Jumatatu kama ni mobilization kwa ajili ya vitu watafanyia hapa hapa wakati mashine ikiwa hapa.
Ni makamu wa rais katika moja ya mikutano yake katika wilaya Ngorongoro. Mkuu wa wilaya Ngorongoro Mwalimu Raymond Mangwala ameupokea rasmi mtambo huo, huku akitaka kutekeleza uchimbaji wa visima katika maeneo yote ambayo tafiti za kuwepo kwa maji zimekamilika na pia kufanyika utafiti katika maeneo mengine.
Hakikishie mimi tarehe 21 usiku nimeshapata taarifa mtambo unanusa maeneo ya Sale, na tarehe 22 ulikuwa eneo la Sale, uliripoti kama mtumishi wa umma anavyoripoti ofisini. Haya yote ni kuonyesha namna gani serikali yetu ya awamu ya 6 inavyofanya kazi. Lengo la kuupokea rasmi huu mtambo ni kuweza kutatua changamoto za maji za Wanangorongoro, hususan kata ya Sale, lakini na maeneo mengine.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA mkoa wa Arusha Mhandisi Joseph Makaidi ameeleza mtambo huo utasaidia kutatua upungufu wa maji kwa wilaya hiyo inayohitaji kwa kila siku lita 328,000 huku uzalishaji ukiwa lita 180,000 kwa sasa, sawa na asilimia 54 tu.
Katika agizo hili tuliambiwa Jumatatu kazi hii iwe imeanza. Hakika Jumatatu mtambo ulikuwa umeshafika, na ndio hali tulionayo hapa. Tunakwenda kuziba upungufu, lakini kwa kuziangalia pia na taasisi zetu kama vile vituo vya afya na mahospitali. Na limetokea ile agizo na mara moja tumekuja hapa, na baada ya hapa tunategemea kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na kutafuta vyanzo kwa ajili ya kutosheleza mahitaji.
Lakini kwa sasa tunaweza kuzalisha lita 180,000, sawa na kama asilimia 54. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa takriban asilimia 46. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutafuta chanzo kingine mbadala.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro Mohamed Bayo ameeleza tatizo la maji ni kubwa katika wilaya hiyo yenye vijiji 65 na kata 28.
Shukuru sana, hii ni neema kubwa kubwa sana ya kupata mashine hii ambayo itatupatia maji katika eneo la Sale. Lakini ambalo mimi binafsi nipongeze serikali, sijui ni mara ngapi, lakini mara ya kwanza kuona kwamba amri inatolewa ndani ya siku mbili, hata amri muda hujaisha tayari amri imetekelezwa.
Kwa niaba ya Wanasale tunawashukuruni sana. Haya maji hayakidhi wingi wa watu pamoja na mifugo. Kwa hiyo kuletewa mashine kama haya ni sehemu ya kupunguza tatizo hili la upungufu wa maji.
Kutoka wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.